Naam, habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba siku zote nakwambia kipofu usile kwa ukila naye kipofu usimshike mkono. Yaani nakwambia ukila na kipofu usimshike mkono. Sasa basi ndio ilivyotokea sasa hivi ambapo tunaona Zuchu ameshindwa kula na kipofu kwa sababu ilikuwa ni nafasi ya kipekee sana. Sasa tunaona hii ni fursa kwa Tanasha Donna Oketch pamoja na NJ kuweza kutua pale Ethiopia kuweza kuonana naye, kwa sababu nimeleta habari hii katika engo ya tofauti kidogo, ambapo tunaona Diamond huku Tanzania, au sio? Kuna ndugu zake, kuna wasanii wenzake, kuna familia yake, mashabiki zake, watu kibao. Sasa tunaona ukaribu wake pamoja na Zuchu uliweza kuzua maswali mengi na gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii inaweza kusema kwamba iliweza kuleta maswali mengi kwa sababu kutokana na mambo ambayo yanazidi kutokea ni kwamba anashindwa kuperform katika mambo yake ya kifamilia, na hasa ukizingatia kabisa kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa barani Afrika, lakini tunaona ni msanii ambaye kila mtu jicho lake ili mtu pengine wengine wanatumia pesa, wanatumia jina lake kwanza kujitengenezea pesa, lakini sasa unakuta katika mambo yake binafsi yanashindwa kwenda. Sasa ukitizama kwa makini unaona NJ ambaye ni mtoto wake pamoja na Tanasha Donna Oketch ameshindwa kufika nyumbani kwake, hajawahi kumtembelea baba yake kwa muda mrefu sana. Na kwa namna hii sasa inaonyesha kabisa kwamba Simba ni kwamba kwa upande wa Tanasha ni kama kidogo anafeli kutokana na majukumu ya kifamilia, kazi, lakini pia muziki. Sasa ili kuweza kulinda brand inabidi utumie akili kubwa sana, kwa sababu tunaona kumsogeza Tanasha pamoja na mwanae Tanzania pengine inaweza ikashusha brand kidogo, au sio? Ikishusha brand maana yake italeta maswali mengi sana. Diamond anaweza kusema kwamba ana wigo mpana sana kutengeneza pesa, na wigo huu mpana kutengeneza pesa, anatengeneza pesa kwa kutumia akili kubwa sana, au sio? Lakini sasa katika kutengeneza pesa huko unaona kabisa kwa familia yake pale 254 inaonekana kabisa kuwa mbali naye, au sio? Kutokana na brand yake na pia management walivyopanga kwa pamoja kuweza kufanya jambo fulani ili kuweza kutengeneza mkwanja mrefu sana. Sasa nafasi pekee ambayo Tanasha Donna Oketch anaweza kuifanya ni kuweza kumpeleka mwanae pale Ethiopia. Na unaambiwa kwamba kwa mara ya mwisho kama unakumbuka, Diamond anaweza kuchukua private jet, aliweza kuchukua private jet na akaweza kumtumia Tanasha Donna Oketch, na tunaona baada ya kumtumia Tanasha Donna Oketch aliweza kupanda private jet na kuelekea pale Kenya, lakini sasa hivi unaambiwa kwamba ameweza kumtumia pesa Tanasha, tiketi Tanasha Donna Oketch kuweza kuelekea pale Ethiopia. Ni kitu ambacho Diamond ana uwezo huo na huwa anafanyaga mara kwa mara, au sio? Kwa sababu tunaona kwa mkwanja alionao hawezi kushindwa kufanya kitu kikubwa, au sio, kama hicho. Na kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Diamond inamaanisha kabisa kwamba anamkubali sana mtoto wake, kwa sababu kwanza kupanda private jet kuelekea Kenya kipindi kile ilikuwa naweza kusema ni surprise kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia hii inatupa picha kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinaendelea tu na ni vitu vya kawaida sana kwa Diamond kuvifanya, kwa sababu ukitazama kwa makini unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba vitu vingine huwa anavifanya chini ya carpet, kwa sababu kwa mfano tunaona kipindi kile aliweza kwenda kwa Zari mwenyewe na yeye pasipo mtu mwingine kufahamu. Baadaye tukaona kina Tiffah wakiwa naimba imba, baadaye tukamwona Diamond. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond huwa anafanya hivi chini ya carpet na watu wengine wanakuwa wafahamu ni nini ambacho kinaendelea. Sasa unaambiwa kwamba NJ au sio, ni kwamba ametua pale Ethiopia, kwa sababu sehemu pekee ambayo naweza kusema kwamba ni nje ya nchi ambayo Diamond anaweza kukutana na familia yake ni hapa Afrika Mashariki, ni pengine kidogo jirani na Afrika Mashariki. Ni kitu ambacho kinaweza kufanya familia yake kuweza kuwa karibu naye, na kuwa karibu naye maana yake ni kwamba piga picha, Kuongea naye, kumuona NJ, kufanya vitu fulani, pengine kuwa karibu na mamake, pengine kukumbushia zamani, kupasha kiporo, ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz amekuwa akivizingatia kwa umakini na kwa ustadi mkubwa sana, au sio? Na tunaona kabisa kwamba kama Tanasha na NJ atatua au NJ akitua pale Ethiopia, hii itaweza kumpa nafasi kubwa sana Diamond kujua ni kitu gani cha kufanya, lakini pia kwa kuwa amemiss na anampenda sana mtoto wake, au sio? Kwa kuwa anampenda sana mtoto wake, naweza kusema kwamba hilo naweza kusema ni bonge moja la upendo, ambapo tunaona Diamond amekuwa akionyesha hata pia kwa familia yake iliyoko kule South Africa. Sasa NJ kutua pale Ethiopia, au sio? Maana yake kwa sababu kuna show hiyo tunaona ameandaliwa na WCB Wasafi, Diamond pamoja na Rayvanny wameenda kufanya show, na tunaona Zuchu ambaye majuzi kati tu aliweza kukosea na tunaona aliweza kuweka ngoma. Aliweza kuweka kipande cha nyimbo ambacho kwa namna moja ama nyingine alikatazwa. Amekatazwa asitoe ngoma fulani, au sio? Alikatazwa kutoa ngoma fulani na ngoma hiyo inaweza kumletea shida. Sasa tunaona kwa sasa hivi Zuchu ni kwamba anapambana na hali yake. Naweza kusema hivyo manake ni kwamba anaweza kupambana na hali yake kwa sababu jambo ambalo amelifanya kwa namna moja ama nyingine ni kwamba limeweza kuleta taswira nyingine tofauti kabisa, na naweza kusema kwamba imemfanya Zuchu kubakishwa nyumbani, au sio? Kubakishwa nyumbani. Yaani unajua bwana, kama mtu anakupenda siku zote anapenda kuambatana na wewe kila anakoenda. Kwa mfano ukikumbuka kipindi kile cha Tanasha Donna Oketch, sehemu yote ambayo Diamond alikuwa anaenda basi Tanasha yuko pembeni. Lakini pia tunaona aliweza kumchukua Zari, Tanasha waliweza kuambatana kwenda sehemu yoyote, lakini kwa Zuchu tunaona kidogo mambo yameharibika. Kwa hiyo unaambiwa katika hiyo show ambayo anaenda kufanya Diamond pamoja na Rayvanny, hata Zuchu angeweza kukaa tu hata backstage, pengine kuwa kama bibi wake na vitu kama hivi, lakini kama narudia tena kukuambia kwamba that was business, au sio? Ilikuwa ni business, ni biashara, wanatengeneza pesa. Lakini huko unaambiwa NJ ameshatua, ameshaonana na babake, na kuna namna moja ama nyingine wana have fun, au sio? Wana have fun kwa sababu NJ sasa hivi ni mtu ni mkubwa, amekuwa kidogo, na pia anafahamu huyu mama huyu baba, na wanakuambia siku zote baba ukikaa mbali na familia yako inaweza kupelekea mtoto wako akakusahau, au sio? Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, basi ni hayo tu kwa leo. Kama ni mara yako ya kwanza, basi nakukaribisha uweze kuwa mwanafamilia wa Mtoto Media kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.